Leo hapa tumekuja kupitia taarifa za bajeti ya mlengo wa kijinsia ya sekta ya kilimo na maji, na tumepitia maeneo yote ambayo yanaonyesha jinsi bajeti ya serikali zinavyotengwa kwenye kilimo, lakini pia na bajeti ya serikali zinavyotengwa kwenye sekta ya maji. Tumefanya tathmini, lakini tumefanya pia na uangalifu mzuri na kuona mapungufu yaliyopo, lakini pia na mafanikio yaliyopatikana katika sehemu zote mbili hizo. Moja ya vitu ambavyo vizuri kuonekana ni kwamba tayari sekta ya maji inaonyesha kukua kwenye upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama kwa mjini na vijijini, lakini pia kumeonekana kwamba ajira nyingi sasa hivi karibu 60% zimewekwa na kwa wanawake. Of course mapungufu yaliyopo ni kwamba katika bajeti hizi za maji kuna upungufu mwaka huu ukifananisha na mwaka ujao. Kwa hiyo kuna changamoto ya kuelewa kwa nini bajeti hiyo imepungua kiasi hicho. Lakini tumependekeza kwamba wafanyie utafiti ya kuona bajeti halisi ni kiasi gani ambayo inaweza kukidhi mahitaji ya sekta ya maji ambayo kila mtu anatumia. Lakini pia tumeangalia hao 60% ya ajira zote zilizotengwa kwenye jinsia ya wanawake ni kina nani, wanafanya nini, lakini pia tujue kama wanafanya maamuzi namna gani katika maeneo tofauti tofauti ya mfumo mzima wa sekta ya maji. Kwenye sekta ya kilimo pia tumefanya vivyo hivyo, lakini tumeona kwamba bajeti ya sekta ya kilimo imeongezeka kwa ukubwa kiasi fulani, lakini pia tumeona kwenye sekta ya kilimo msisitizo mkubwa umeenda kwenye swala la umwagiliaji, na pia kuna miradi mikubwa mikubwa kama BBT ambayo imejitokeza kwenye sekta ya kilimo. Lakini mapungufu ambayo tumeyaona kwenye sekta ya kilimo ni pamoja na kuangalia pesa zinazotumwa baada ya kupitishwa ziwe zinakuja kwa wakati ambao ni sahihi ili kuweza kukidhi mahitaji ya sekta yanavyoenda. Kitu ambacho mtandao unapendekeza ni kwamba ili hii sekta ya maji na kilimo iwe na bajeti yenye mtazamo wa kijinsia, ni nzuri pawe panatolewa takwimu zilizokaa sahihi zinaonyeshwa hadharani kwamba bajeti hii ya mwaka huu ya kilimo iko hivi na bajeti kadhaa, asilimia kadhaa inaenda kwenye kuinua lakini pia na kujenga masuala ya kijinsia. Hivyo hivyo kwenye sekta ya maji.
Leo tulikuwa na semina hiyo kuangalia bajeti ya mlengo wa kijinsia, bajeti ya maji na ya kilimo. Kwenye bajeti ya maji tumeona kuna mafanikio ambayo yameonekana. Kwanza tunaangalia kwamba ongezeko la upatikanaji wa maji umeongezeka, maeneo yameongezeka na vile vile, kwa hiyo imeweza kufikia maeneo makubwa katika utekelezaji. Ingawa katika upatikanaji huo kuna changamoto kidogo kwamba yamewafikia watu wengi, lakini haiendani na idadi ya watu. Kwa hiyo ukiangalia na idadi ya watu inakuwa watu ni wengi, pamoja na kwamba imesonga mbele, lakini watu wamekuwa ni wengi zaidi. Kwa hiyo kuna tegemea kwamba speed ingekuwa ule ukubwa wa kupatikana maji, uwezo ule wa kupatikana maji uwe mpana zaidi ya pale ambapo umefikia. Alafu changamoto nyingine tunakuta kwamba katika bajeti ya maji ukilinganisha ya kipindi kilichokipita na kipindi cha sasa hivi imepungua kidogo. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea kwamba ile bajeti ingeongezeka kutokana na hata na ile population ambayo imekuwa imeongelea. Yeah. And then katika sera za upande wa kilimo bado hatujaona ni namna gani inamlinda mwanamke katika umiliki wa ardhi. Bado umiliki wa ardhi haujamwezesha mwanamke namna gani aweze kumiliki Ile ardhi ambayo anaitegemea kwenye kilimo. Miradi tumefanya na zile kauli mbiu tunazosema kwamba za kumtua mama ndoo kichwani. Kuna haja ya ile kauli mbiu sasa hivi, ile alama ya kumtoa mama ndoo kichwani ifanyiwe marekebisho, kwamba tunakuwa tunamtoa mama ndoo kichwani, lakini tunamtwisha. Kwa hiyo tutafute alama nyingine ambayo itamwezesha mama ionyeshe kweli amepunguziwa ule mzigo. Mafunzo haya yatatusaidia kwamba kwanza sisi ni watu ambao tunaenda kukaa na jamii. Tuna magrupu mbalimbali ya walengwa, kuna watu wa kilimo, watu wa afya, kwenye maji pia tunaangalia na kadhalika. Tukakaa nao tukaanza tunawajengea uwezo ni namna gani waweze kujisaidia wenyewe, waweze kujipatia wenyewe. Kwa mfano katika haki za kina mama katika kudai maji na kuangalia namna gani maji yaweze kuwafikia, ni namna gani wapate hatua gani mpaka waweze kupata maji katika yale makundi. Na vile vile katika kilimo, tunakuwa na makundi ya wamama ambao wanafanya kilimo, ni namna gani wananufaika na hiki kilimo kama wao makundi ya wanawake, ni namna gani waweze kudai kupata haki zao kuanzia katika ngazi za vijiji mpaka ngazi za kata na kuendelea kufika mbele, ili ziweze kusaidia ubadilishaji wa sheria, wa sera. Kwa hiyo wanapojengewa uwezo wakajitambua, inawasaidia katika kujenga sera. Na vile vile tunakuwa katika makundi, kwa mfano katika zoezi la nini, katika kuchambua tunakuta kwamba katika sera ya maji wanawake ni wengi sana katika ngazi ya kuajiriwa, lakini katika ngazi za uongozi kwenye maji wanawake tunakuta hawana vyeo. Kwa hiyo tunakaa na makundi hayo ili tunaweza kuwajengea uwezo namna gani waweze kujiingiza katika ngazi za uongozi. Kwa hiyo tunawapa empowerment katika ngazi za uongozi. Kwa hiyo tunapopata mafunzo haya tunayapeleka vile vile chini kwenda kwao kuwajengea uwezo waweze kupata elimu, wajishike kama wao. Kwa mfano mwanamke ajibebe anapodai haki yake au anapodai mahitaji yake, ayabebe mwanamke kama mwanamke, anajua mahitaji yake ni yepi, 1, 2, 3. Ndio anaposema kuongea anaongea kama yeye mwanamke, usisubiri tena kusemewa na wanaume. Kwa hiyo kila mwanamke abebe kama mwanamke. Tunaposubiri kusemewa na wanaume, kama katika uongozi wanaume wakiwa wengi hawawezi wakabeba matatizo ya wanawake wakaongea kama wanawake wenyewe wangekuwa. Ndio maana tunawahimiza na wanawake wagombee nafasi za uongozi vile vile, wakae katika ngazi za juu ili waweze kutengeneza zile sera ambazo zinawahusu.
Kumekuwa na tofauti kubwa kati ya bajeti iliyopangwa na bajeti iliyotolewa. Sisi tunataka kujua changamoto ni nini, na pia ingekuwa vizuri kuongeza tamko la bajeti lenye mrengo wa kijinsia katika bajeti ya taifa ili wananchi. Mpango bora unahitajika kuboresha miradi ya WASH yenye mrengo wa kijinsia.